Kwa hiyo ondoeni wasiwasi.
Ano.
Hii inaonyesha kwamba tayari Man U mechi ijaanza, lakini tayari wako ahead 70%. Onana tu kuanza mlangoni.
Wanasema shida si kipa.
Shida si kipa. Tupe ubashiri, watu wanasemaje huko, wazee huko Kaya?
Wazee wa kaya.
Wameiona aje hii ngoma?
Hii mechi wanasema Manchester United na Lyon. Manchester United amepoteza mechi nyingi akiwa nyumbani msimu huu.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja kama unataka senti pale kwenye Maybet, wewe mwekezaji, mpatie Lyon magoli 2-1.
Ehe.
Lyon kushinda 2-1. Sasa Mbaruk, hawa ni vijana hawaendi nyumbani kuzungumza na wazee. Sidhani kama kuna wazee wa Kaya wamempa ubashiri wa matokeo kama
Matapeli.
matapeli.
Unabishana na wazee wa kaya sasa.
Wewe umeongea na matapeli.
Unabishana na wazee wa kaya.
Hii mechi United watashinda. Wataingia nusu finali. Iwe extra time, iwe penalty, wataingia.
Kwa mbinu yoyote ile.
Yaani uona mikakati ambayo kwamba nusura tuitumie AU kwa mbinu zozote zile, baba ingie. Nguvu hizo tumeziachia mechi ya leo. Mbaruk asikudanganye mtu.
Walai.
Amorim anajua wazi.
Amori.
Alicheza vizuri dhidi ya Lyon mkondo wa kwanza.
Yes, walishindwa tu kuconvert wenyewe.
Ani Onana unakumbuka akashika panzi dakika za mwisho.
Yes. Yes.
Asikudanganye mtu. Onana anaibisha Matic leo. United wanaingia nusu finali. Na hilo lisipotokea, Mbaruk wewe ni shahidi.
Ndio. Naam.
Haron Thoya ni shahidi. Hilo lisipotokea, umesema itwanaje yule mtoto wa kike?
Ndio.
Anaitwa Ronica.
Namuoa.